Tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Tuko hapa katika viwanja vya Nyerere Square ambapo kama ambavyo unaona nyuma yangu ni zoezi la kumdhamini mgombea urais kwa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na unaona hapa ni wanachama na makada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na hawa ni miongoni mwa wanachama ambao wamepata nafasi ya kuja kumdhamini Mheshimiwa Rais. Na hapa niko na Mheshimiwa diwani mteule wa kata ya Makole, Mheshimiwa Omari Omari, wanamuita Jembe Wembe. Tunataka tuzungumze naye leo, anajisikiaje kuwa sehemu ya wanachama ambao wanamdhamini Mheshimiwa Rais katika kinyang'anyiro. Na tunafahamu hili zoezi ambalo linafanyika kwa Tanzania nzima na kila mkoa unatakiwa watu 250. Sasa hawa ni baadhi ya wanachama na viongozi ambao wamekuja kumdhamini hapa. Mheshimiwa Omari, kwanza hongera sana.
Nashukuru.
Naona leo ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuja kumdhamini Mheshimiwa Rais kuweza kupeperusha bendera ya chama chenu tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwako siku ya leo unaizungumziaje?
Mimi kama mwananchi wa kata ya Makole na mwananchi wa jimbo la Mtumba Dodoma, nimesikia faraja na kuungana na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Makole kwa ajili ya kuja kumdhamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo,
Sawa. Watu wanaohitajika ni 250, lakini inaonekana wanachama na wakereketwa ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza. Hii inaashiria nini kwenu?
kama tunavyofahamu, Dodoma ni nyumbani kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais angekuwa anataka wadhamini 10,000 katika mji wa Dodoma, basi angeweza kuwapata. Na hii ni kuonesha mapenzi tulionayo kwa Mheshimiwa Rais, lakini ni mapenzi tulionayo wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa ajili ya kuonesha kwamba ni kiasi gani tunamhitaji hasa katika kongwe ambayo inakuja. Sasa na sisi kama wanachama tumeungana kwa pamoja leo kufika hapa katika eneo la Nyerere Square kwa ajili ya kumdhamini mama yetu mpenzi.
Sawa. Wewe ni mgombea udiwani mteule ambaye unawania nafasi yako katika kata ya Makole. Tuambie mchakato mzima ulikuwaje na ulikuwa na pressure kwa kiasi gani wakati watu wanakwenda kwenye kura za maoni za ndani ya chama? Maana ilikuwa ni shughuli kweli kweli, usiri ulitawala. Wewe kama mgombea, pressure yako ilikuwaje?
Ama kwa hakika ukiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hususan mimi nimetoka kuwa diwani kwa awamu iliyopita na sasa hivi nimeomba kuwa diwani kwa awamu ya pili. Cha kwanza, kazi zinaongea. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi toleo lililopita tumetekeleza ilani kwa kiwango kikubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sambamba na mbunge wetu ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde, na sasa hivi ni mbunge mteule anaenda kuwakilisha kugombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mtumba. Tumefanya kazi kubwa sana, lakini tukizungumzia swala la uchaguzi katika awamu hii ni uchaguzi wa kipekee kwa sababu kwanza wajumbe wameongezeka, wamekuwa wengi sana, na wajumbe ambao wamekuwepo katika area hiyo ni wajumbe ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na viongozi ambao wako. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ushindi wetu wanatambua ni namna gani tumefanya kazi vizuri katika vipande vyetu, hususan katika kata yangu, lakini mheshimiwa mbunge vile vile katika jimbo la Dodoma mjini, lakini mheshimiwa rais katika taifa zima. Tunatambua miradi mikubwa mikubwa ambayo mama ametekeleza. Tunatambua miradi mikubwa sana mheshimiwa mbunge ambayo ametekeleza. Lakini tunatambua miradi yetu katika kata zetu, sisi kama madiwani ambao tumemaliza muda wetu tumeweza kuitekeleza na tumeifanya inaonekanika. Tukienda kumalizia kwa kiwango kikubwa sana, yani tunasema kwamba miradi imekamilika na chenji zimebaki.